Promover TV, a home of testimonies.
Wakala mmoja wa shetani alikamatwa kanisani huko nchini Uganda akiwa na barua yenye orodha ya mikakati 87 kwa ajili ya kuliangamiza kanisa. Na kwa utukufu wa Mungu, kuna mtu amekuwa akisambaza sana hiyo barua na yale yaliyoandikwa. Imetufikia Promover TV, nasi tunaileta kwako. Karibu. Barua inasema mtu huyu aliingia katika nchi ya Uganda na akaingia katika ibada, na alipokuwa anaabudu pamoja nao, katikati ya ibada, wakati wanaabudu, huyo mtu mgeni akaanguka chini, akazimia. Alikuwa ni mtu anaonekana mtu wa heshima, alikuwa amevaa suti. Wahudumu wa kanisa wakamtolea koti ili wampe huduma ya kwanza. Ghafla wakakuta amevaa hirizi. Hirizi hiyo ilikuwa imefungiwa ngozi ya mtu. Walipoendelea kumchunguza, wakatoa barua kwenye nguo aliyokuwa amevaa. Walipotoa tu ile barua mfukoni, yule mtu ghafla akapotea na hawakujua alipoelekea. Hiyo barua inasema maneno yafuatayo: Mkutano wa shetani na wajumbe wake kuzimu katika nchi ya Amerika. Aliyesimamia mkutano uliofanyika jina lake ni Anora. Tumeona kwamba siku zote zimekwisha, tufanye nini? Tukubali tuhukumiwe sisi wenyewe au tutafute wengine, kwa sababu watu wameacha ulevi, wizi, uasherati. Tutume usingizi ndani ya kanisa ili kuwakosanisha watu na Mungu wao. Hilo lilikuwa wazo la Anora. Wajumbe wakaulizana, ni mpango gani tutaenda nao? Tutume wajumbe 14 katika kila nchi. Ilikuwa wazo la Sheikh Omar. Wajumbe watatenda hivi: tufikie kwanza viongozi wa kanisa, tuwatupie kwanza mapepo ya kuchochea tamaa, pia tuwape kiburi na majivuno ndani yao. Kuwe na ubaguzi, macho yao yaangalie watu waliosoma. Tukifanya hivyo, watu wote tutakuwa tumewaweza, maana wenye kusoma watakaa ndani ya vita tu, hawatatubu kwa Mungu wao kwa sababu ya kiburi. Na mtu asiyetubu ni wetu, na atakayetubu atubu kwa unafiki. Kila mtu aheshimu shuruti hizi, na kila mtu atakayekwenda atimize shuruti hizi kwa kila nchi. Hayo ni maneno ya shetani aliyokuwa anawaambia wajumbe wake katika mkutano ule. Na hapa sasa kuna orodha ya yale mambo walioambiwa wayafanye katika kila nchi. Orodha hiyo iko hivi: orodha ya mikakati ama ajenda hizo 87. Ajenda ya kwanza, watu wawe wezi, wasitoe sadaka, na wakitoa watoe vitu visivyo na maana kama Kaini. 2, watu wawe wenye kupenda fedha sana. 3, wamama wawe waasherati sana na wababa wasitosheke na wake zao. 4, watu wakiingia kanisani wasinzie. 5, watoketoke nje wakati wa mahubiri na waonyeshe dharau mbele ya Mungu wao. 6, watu watoke na manunguniko. 7, watu wapoteze shukurani yao mbele ya Mungu wao. 8, watu wakose kuheshimiana. 9, watu wawe na mavazi ya hovyo. 10, wageuze sura zao na wakufuru kwa Mungu kwamba hakuwaumba vizuri. 11, waonyeshe heshima ya unafiki. 12, wapende kazi zao kuliko kazi ya Mungu. 13, tuchonganishe manabii watabiri mambo yao. 14, wanapotubu wasitubu kwa kweli. 15, wahubiri wapende pesa kuliko kuipenda kazi ya Mungu. 16, ndoa za zamani ziunganishwe mahakamani. 17, watu wafanye ufumu ama uchawi. 18, wawe walevi wa maneno. 19, wakose utakaso. 20, wawe walozi au wachawi wa maneno. 21, wakose kusameheana. 22, wakose kuoneana huruma. 23, wakose kuheshimu watumishi wao. 24, waombe lakini waombe vibaya. 25, kukosa kuomba kwa bidii. 26, wakose upendo. 27, wawe na wivu. 28, wapende vyeo. 29, wawe wakali sana.
30 wasizuie midomo yao. 31 wasiwe na uoga na Mungu. 32 wawe wachoyo. 33 wawe wenye matusi. 34 wasiotii wazazi wao. 35 watu wasifunge katika maombi, maana ndani ya maombi yao kuna nguvu yao. 36 tuwasukumie magonjwa yasiyo na dawa, magonjwa yasiyotibika. 37 wawe watu wa fitina. 38 wasiolipa madeni ya ndugu zao. 39 wawe makini wasipate pesa. 40 na hata wakipata wasitosheke. 41 wakamate kanisa kama nyumba zao. 42 waseme uongo pasipo uoga. 43 wasiheshimu saa za ibada. 44 wasiwe na ukimya ndani ya kanisa. 45 wacheue mahubiri. 46 wasifate matangazo, wasipone. 47 wawe na masikio wasisikie. 48 wawe na macho wasione. 49 wasitimize yale walioahidi na kusikia. 50 wape wa mama tamaa ya kusuka nywele. 51 watu wawe waasi. 52 watu wasiheshimu mipaka ya mashamba yao. 53 tuchochee vita ili watu wengi waangamie. 54 watu wasiheshimu mahali patakatifu pa Mungu wao. 55 watu tuwape ndoto mbaya. 56 watu wawe na hasira ya haraka. 57 watu wafate miujiza sana kuliko neno. 58 wazazi wawatusi watoto bila sababu. 59 watu wajipende wenyewe. 60 watu wawe wenye kujisifu. 61 wawe wasiotenda mema. 62 wawe wadanganyifu. 63 watu waoe watoto wao bila haya wala hukumu. 64 wachukie maonyo. 65 wadharau maneno ya Mungu. 66 waongeze na kupunguza maneno ndani ya Biblia. 67 watu wafundishe mafundisho ya uongo. 68 watu wamsahau Mungu. 69 wamama wasizae. 70 wasiache kuabudu sanamu. 71 wasiache desturi za zamani. 72 walishe watoto kanisani. 73 wasishiriki meza ya Bwana. 74 vijana wawe na mitindo ya nywele isiyofaa. 75 watu wajipambe ovyo ovyo. 76 watu wawe wenye kupenda rushwa. 77 tuwafanye watu wawe wenye kupigana kanisani. 78 tuwafanye wazee wa kanisa wasitoe sadaka. 79 tuwafanye wazee wa kanisa wasiweke siri za baraza la kanisa. 80 tuwafanye watu wasifunge. 81 tuwafanye waimbaji kuimba lakini wasitoe sadaka. 82 tuwaongezee makanisa mengi chuki, wasishirikiane katika maneno ya Mungu. 83 tufanye wapiga muziki wahangaikie vyombo tu, wasijali maneno ya Mungu. 84 tuwafanye wakubwa wa nchi wasisikilizane ili vita iendelee. 85 tuwaletee watu mafuta ya kugeuza au kuwabadilisha ngozi kusudi watu wadharau miili yao Mungu aliyowapa. 86 shabaha yetu kubwa ni kuwafundisha wanadamu mambo makubwa kusudi wamuasi Bwana Mungu wao. 87 tuwafanye wakubwa wote wa makanisa yote waone mambo hayo yote kuwa ni maendeleo ya kanisa. Mwisho. Hiyo ndiyo mikakati 87 katika barua hiyo. Barua hiyo pia iliambatana na siri za shetani kwa wanadamu na ole kwa dunia nzima, ikiorodhesha aina za mapepo wanne wakubwa. Kuna pepo wa tamaa, pepo wa dhamiri za mwanadamu, pepo wa ubongo na akili ya mwanadamu, na nne, pepo wa tamaa na ufahamu wa mwanadamu. Ndugu wapendwa, wapenzi wasikilizaji, Tunaposikiliza maneno haya, tunawaomba mchunge maisha yenu, msipotoshwe na mitego hii ya shetani. Pia tunawasihi sana msichoke kujishughulisha na kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana. Asante kwa kusikiliza. Barua hii imesomwa kwako nami Jacktan Msafiri. Mhariri ni David Robert na hii ni Promover TV. Unaweza ukapata shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli ambazo zitakuongeza katika imani ukifuatilia chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover, Promover TV. Asante kwa kufuatilia na uwe na siku njema.
Promover TV, a home of testimonies.